Kujenga kanisa kama vile kazi ya kujenga taifa haijui kabila, haijui chama, haijui upande huu ama upande mwingine. Ikifika ni mambo ya kanisa na maneno ya maendeleo, lazima sisi zote tukuje pamoja na tushirikiane. Na niwaambie, kama mnataka kufikiria ya kwamba sitakuja tena, mnijaribu, mniite tena, mtaona maajabu yangu. Pahali kanisa itafika, wewe mzee Daniel, niite tena. Pahali itafika, kama hata hii hatutamaliza sasa, nafikiria Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atatuambia ile kazi tumefanya. Wacha hii kanisa ikuwe ndio kanisa ya kipekee ambao mimi nimekuja hapa Kathiani mara mbili mfululizo, na nitakuja tena na tena na tena. Hii ni vile maneno chairman wangu wa trade katika Council of Governors amesema, Mheshimiwa Wavinya Ndeti, kwamba tunashirikiana pamoja. Na mimi ile kazi nafanya ya kujenga viwanda tunafanya Kenya mzima bila kubagua. Kufikia sasa nimezindua industrial park 12. Kati ya hizo 12, upande wa Kenya Kwanza ni mbili peke yake. 10 ziko kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na upande wa Azimio, sababu hata wao ni wa Kenya na tunasonga mbele pamoja. Na hata hii wiki kutoka kesho nazindua zingine nne. Moja huko Meru, ingine huko Homa Bay, ingine huko Vihiga na ingine huko Garissa. Hiyo yote isipokuwa Meru, hiyo ingine yote ni Azimio. Na hata juzi nilikuwa natafuta Wavinya sikumpata. Hata hii kesho nilikuwa nataka nikuja hii ya Machakos. Lakini Wavinya ukiwa tayari tutazindua hapa. Na nimtume Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa gavana wa Makueni, anajikokota kidogo, mwambie aongeze speed kiasi. Na ule gavana rafiki yangu Malombe huko Kitui, hata yeye amepitwa na mambo, waambie wafanye speed ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na ni vizuri nitaje hivyo kwa sababu hii kaunti ya Machakos nikiamua nifanye kazi nusu kwa ofisi yangu ya Nairobi na nusu kwa pahali kuna viwanda, nusu ya siku nitafanyia kaunti ya Machakos. Kwa hivyo Wavinya, unajua tuko hapa na EPZ iko hapa kwako. Factory mingi hapa kutoka Mlolongo kuja hivi ziko kwako. Ukisikia nimeonekana hapa, sina nia yoyote ya kutaka kiti ya gavana. Ujue ni kazi yangu iko hapa katika kaunti hii hapa ya Machakos. Na kwa hivyo mimi na wewe ni kama watoto mapacha. Hakuna pahali unaenda, ukipiga kona mimi napiga kona na wewe. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja. Na yale mengine senator wetu Mheshimiwa Kavindu amesema juu ya hiyo sacco ya Drambed. Nataka kuhakikishia kutoka hapa tutapigia simu Waziri Chelugui na hiyo mtu lazima arudishe data yote na record yote hapa. Na pia hiyo maneno ya kufanya fence pale katika Masinga Dam na pale Oldonyo Sabuk, lazima tuanze tufanye. Unajua huyu senator, wacha niwaambie story kidogo, na sijui unajua. Huyu senator mwaka wa 2017 ni rafiki yangu sana. Alikuwa nyinyi mkiwa Wiper na hata Muthama alikuwa Wiper. Yeye alikuwa candidate wangu wa Jubilee huko hapo Machakos. Sasa siku moja akaniita harambee. Tukaenda pale inaitwa Kiima Kimwe pale upande wa Machakos town, ng'ambo ile kanisa ya AIC. Na nataka turudi hapa, kuna ahadi tulibeba. Sasa tulipoenda na huyu rafiki yangu wa dhati, tulikuwa tunafungwa na Uhuru na yeye, anaitwa Muthama. Kanipigia simu akaniambia, kama unataka kumchukua mchukue, nimekupatia bure. Nataka kwenda kumuuliza Muthama kama hiyo offer whether it still stands or not. Lakini Mheshimiwa Kavindu, mimi kama wale wananijua na Wavinya Ndeti atakwambia, na pia Mheshimiwa Kalonzo atakwambia, mimi hata ukiniwekelea bunduki siachilii marafiki zangu. Siasa ikuje isikuje, mambo ikuwe mzuri. Huyu kijana anaitwa Kagombe alikuwa mtu pia wangu, kama mtu kwa mkono kubeba file, saa hii ni mbunge. Hata huyu Mwendwa vile mnamuona hapa, kesho ya Mungu haijulikani. Na unajua mimi ni mtu wa Mungu, wewe usiniletee kisirani. Mimi ni mtu.
Ya Mbui sababu ni kiongozi wetu, tumekuwa naye bunge miaka 10, lakini mimi najua Mungu akimbariki Mbui mambo yake kidogo, kama vile Mungu alinibariki pia yake itaangalia. Mwisho, wacha niseme ile maneno inaendelea kwa taifa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe ni rafiki yangu. Ulipokuwa makamu wa rais, ule mtu alikupeleka KICC kama bodyguard wako ndio ukuje uunge mkono Mwai Kibaki, ni mimi huyu hapa. Tulikuwa na kijana anaitwa Fred Muteti. Kibaki akanituma akaniambia uhakikishe Kalonzo amefika mpaka KICC. Hata ukichukua video Kalonzo Musyoka akitembea kwenda pale katika tallying center ya Kivuitu, mimi ndio nilikuwa nyuma yake hapo. Tulikuwa na kijana wa Makueni anaitwa Fred Muteti. Na mimi nakuheshimu sana. Wakati ilifika wakati Kibaki atumane watu watafute Kalonzo. Akatuma mimi, mtu anaitwa Peter Munga, mtu anaitwa George Muhoho, tukakuja kwako, tukafanya mazungumzo, tukaenda mpaka Windsor, tukakaa chini tena mpaka mwisho ukakubali kuja kuunga Kibaki mkono, na ndio Kenya mambo joto ya kisiasa ikarudi chini. Unajua unaweza kutoa mambo mingi lakini hauwezi kuvuta historia. Because history, we say history is stubborn. Na mimi hata nikijidanganya siwezi kudanganya Mwenyezi Mungu, sababu nilikuwa hapo tukakwambia ukuje ndio Kenya itulie. Na kwa hivyo mimi daima hata tuwe mlengo tofauti nitakuheshimu miaka yote. Na hata kwetu Gatundu umekuja mara mingi na tulifanya kazi pamoja ukiwa makamu wa rais. Hata wakati tulikuwa na One Kenya, wakati nilikwambia mimi siwezi kuenda hiyo mlengo ya Azimio, ulinitia mbuzi pale hata mimi na Jirongo na Martha Karua tukakaa chini tukakula mbuzi, na wacha nikwambie mpaka wa leo sijakula mbuzi tamu zaidi ya ile nilikula pale hata. So hakuna mtu ashavunja hiyo rekodi ambao tulifanya pale hata. Na hapo tukasalimiana tukakwambia wewe chukua mtu yako unaitwa Tinga, mimi nakubariki. Mimi wacha niende kwa Ruto yangu. Tukaachania hapo, lakini tukaendelea kufanya kampeni kwa amani na kwa heshima, sababu wewe ni mzee wetu na tunakuheshimu, na pia mimi nakuheshimu na pia unatuheshimu pia. Kwa hivyo ile kazi unafanya pale katika mambo ya dialogue, mambo ya bipartisan, mimi kwangu niko hapo ndani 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 kabisa. I am one person who is supporting these bipartisan talks fully. Na sio kwa sababu mimi ni mwoga. Hata watu wengi mimi wananijua mimi ni mtu ya vita. Lakini vile mimi mnajua ni mtu ya vita, ikikuja mambo ya amani, mimi ndio mtu ya amani zaidi hata vile mtu wa vita. Na kuna wakati wa amani na kuna wakati wa nini? Wa vita. Na saa hii mimi nasema hata huko wakati wa Second World War, wakati wa Uingereza na Wajerumani walikuwa wanapigana. Ikifika saa 4 wakiambiwa ni tea time, wakati wa chai wanaweka silaha chini. Ndio watu wakunywa chai, chai wakimaliza wanachukua bunduki tena. Ile kazi unafanya pale na Mheshimiwa Ichung'wah, hiyo ndio tea time yetu katika hii Kenya. Hii ndio wakati wa kuweka silaha chini tuongee. Na kuna mambo mengi. Mwaka ujao lazima tufanye kazi ya mipaka, boundaries. Boundaries, hata sisi ambao tuko Kenya Kwanza, si ati tunasikizana. Wengine wanasema one man one vote, wengine wanasema one man one kilometer. Si ati tuko na sauti moja. Na kama mambo ya mipaka haiwezi kufanyika kama taifa imegawanyika, haiwezekani. Hiyo ni kumaliza taifa. Nikifikiria mambo ya mipaka, nifikiria hatuna IEBC. Bora tu ile maneno ya handshake hakuna. Unajua, mimi na Muthama na Mheshimiwa Mutula Kilonzo tulikuwa kwa ile kamati ya Orengo na Kiraitu ya 2016, ile ambayo ilirekebisha mambo kidogo ya IEBC, na ndio hata ile tulikaa chini Mheshimiwa Ruto, kama sio ile tulisema kwamba kura ikimalizikia kwa polling station hiyo ni final, Mheshimiwa Ruto hangekuwa rais na Mheshimiwa Wavinya Ndeti hangekuwa governor hapa. Kwa hivyo hii nchi yetu lazima kila mwaka, kila uchaguzi tuende tukikaza spana kidogo. Ile tuliachieve 2017 Tukakaza 2022. 2022 tukaze kidogo, tuende 2027 tukiwa afadhali. Kwa sababu hata Amerika hawakujikuta ati wameendelea na wamekuwa watu wako juu sana kwa siku moja. Hiyo kazi mnafanya ni kazi ya muhimu sana kupeleka Kenya mbele. Mimi kwa niaba yangu na ya familia yangu na wale watu wote wanisikiza, mimi nakwambia hakuna mtu hata mmoja atasambaratisha hii mazungumzo. Mimi niko hapo, hata nikipata shida, vile tu nimeamua kwamba nitafanya na magavana wote, kesho nitakuwa huko Meru. Na kuna watu wengine wameniambia ati nikienda Meru nitapigwa na mawe ati sababu Meru wako na siasa zao za sijui za gavana. Mimi hakuna mtu atanizuia kwenda Kenya hii pahali yote, iwe ya Kenya Kwanza, iwe ya Azimio, iwe ya Waislamu, iwe ya Wakristo, kwa sababu shida ambazo ziko Kenya za ukosefu wa kazi na umaskini haziwezi zikagojea. It is a matter of natural crisis. Na nimemaliza kumwambia Mheshimiwa Mburu, mimi nakubaliana na mbunge wangu, ninyi ndio mnapitisha kodi kule, ushuru, lakini hata mimi sitaki kukaa hapo sana. Nitakwambia, ukituunga mkono hiyo kazi tunafanya na Wavinya ya kuleta kazi hapa, watu hawa waweke pesa kwa mfuko, hata hakuna mtu atakuambia mambo ya ushuru. Shida si ushuru, shida ni kwamba watu hawana pesa nini kwa mfuko. Kwa hivyo tuunge mkono, tuongezee budget, ndio hata ushuru ikienda juu ikute watu ambao wako na pesa wapi? Kwa mfuko. Asante sana Bishop, ile maneno umehubiri ku dedicate a whole sermon to me. Nimekaa Moses, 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 Moses. Hiyo ni heshima ambayo siwezi kusahau. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Na sasa nichukue hii nafasi kumwalika ndugu yangu mkubwa wangu Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.